Tanga Television, the City Station.
Ni meli imetengenezwa mahususi kwa shughuli za kuchimba katika bahari. Kama mnavyoiona, mmezoea kupanda kwenye meli tofauti tofauti, lakini najua mlivyokuja hapa mmeshangaa kidogo, ina mandhari tofauti tofauti. Kwa hiyo karibuni, na hapa tunaye captain wa meli, nahodha wa meli. Yeye atatusaidia kutupatia maelezo ya shughuli zinazoendelea, kwa sababu Kiingereza chake sio kizuri na sisi pia Kichina chetu sio kizuri. Kwa hiyo huyu bwana ambaye anajua Kichina na Kiswahili atatusaidia kuelezea. Kwa hiyo atatoa maelezo kwa Kichina, tutapata kwa Kiswahili kwa kupitia mkalimani wetu. Mwambie.
我们这边就是把那个吸的或者水分就排掉，泥就留下来，留在仓里面。然后我们仓里面装的差不多了，达到一定要求了，我们就去抛泥去抛泥。
Anasema hapa wakati wanachimba ndipo sehemu ambako udongo na maji vinatengana ili kuacha udongo kwenda kumwaga katika eneo la dumping area, eneo la kumwaga uchafu. Kwa hiyo hapa wanapunguza udongo ili kwamba meli ipungue uzito, waendelee na kazi mpaka ufike huo muda wa kwenda kumwaga matakataka. Kwa hiyo hapa ndio eneo la kutenganisha udongo na maji.
Unamaanisha pale
Ndio.
pale, yani hiyo point mnaweza mkaona pale, sababu kule wanavyochimba wanakata udongo na maji, vyote vinakuwa vinanyonywa kuingia kwenye zile pipe ambazo wataenda kuwaelezea.
Ndio hapo chini hapo ndio. Upo kama mkono wa kawaida, kama wa kijiko ambao ukifika chini unakuwa unanyonya udongo na mawe madogo madogo yanaingia moja kwa moja. Kama mliona kuna pipe yanaingia moja kwa moja mpaka kwenye hii pipe, ndipo yanapokuja kutua hapa kwenye hii nani hapa, yanafanyiwa ile process ya kutenganisha maji na udongo, unabaki udongo, maji yanarudi baharini. Ndio.
总的来说，就是它水有一个水下泵的连接，这个管跟那个口一对接上以后，它就把那个泥吸到管里面，通过管径一直吸到泥仓里面来。
对对对对对对，Kwa hiyo huo mkono una pipe ndani yake ambao unavuta udongo wote na matakataka yote kuingiza katikati hapa kama mlivyoona. Ndio.
而且我们的这个耙可以升降高度的，根据不同的水深，我们可以升降。
Pia mkono huo una uwezo pia wa kufika chini zaidi kwa sababu unanyooka na una winchi kama mnavyoona ya kufika chini kina kirefu zaidi. Kwa hiyo hapa kama hapa tayari umeshafika kwenye ukingo wa chini ya bahari, I mean, chini ya bahari ndipo inapofika ile inakuwa inavuta, inachimba na kunyonya udongo. Ndio.
可以了。然后我们还可以根据调整，然后我那个耙放在哪里吸哪里，然后还可以根据那个耙那个上面仪表显示控制它的浓度，控制浓度来吸，最终只是通过这个管径，然后把那个浓度比较高的泥带进仓里面，然后再把水分放掉以后，然后装满仓了以后就去抛泥去。
对对对对对对对。Kwa hiyo hapa kikubwa kinachofanyika ni hivyo, system nzima ya uchimbaji ndio hiyo kwamba inatumia hii mikonga, baadaye yanaingia ndani na wakati wa kwenda kumwaga inafunguka chini kuachilia udongo na nini baharini mbali huko kilomita 15 ndipo inapoenda kumwaga matakataka.
Na wanafanya masaa 24, masaa 24 kwa siku, yani hawasimami kufanya hii kazi. Wanafanya masaa 24, wana zamu zao wanaweka na wanajaza mara nne, mara tatu mpaka mara nne kwa siku, kwa masaa 24. Kwa hiyo kila siku wana trip tatu wanaenda kumwaga katika sehemu ya kumwagia. Na kwa spidi yao jinsi wanavyotuambia, kwa sababu huu mradi ni wa miezi 12, katika hii sehemu ya kuchimba wanaweza wakatumia chini ya miezi 6. Lakini kwa sababu sisi ni miaka 12, wakitufanyia hivyo maanake tutashukuru zaidi, kwa sababu tutaanza kupata matumizi yake mapema zaidi. Na kwa jinsi wanavyoenda tunaona kabisa kwamba hilo linaweza likatimia. Ukiacha sehemu ya kawaida ya meli za kawaida ambazo zinatumika kuendesha na nini, lakini kuna hii sehemu hapo ambayo ni kwa ajili ya dredging, kwa ajili ya mashine zile za kuchimbia.
Kwa hiyo meli kama mmeona kule chini, tuliona ile mashine moja ikiingia chini na lakini ziko mbili, yani ziko mikono miwili, upande wa kulia na upande wa kushoto, na yote inaweza ikaingia na kuchimba kwa wakati mmoja. Sasa huyu ndio operator, na anapo-operate anaona kule moja kwa moja matokeo yanayotokea, lakini ana screen pale ambazo zinaonesha kwamba ule mkono uko chini kiasi gani. Kwa hiyo kama ulikuwa juu, kadri anavyochimba inaonekana namna kina kinavyoongezeka. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia mkono wa huku sasa hivi kama unaweza mkaona pale uko katika mita 9 na huku uko karibu mita 10. Kwa hiyo ndivyo wanavyofanya.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.